Ulishawahi kukaa kimya usiku ukiwa unatazama juu kwenye dari, ukiwa unajiuliza, nitafika lini kwenye haya maisha? Je, nitatoboaje? Nitafanya nini kuwasaidia watoto wangu? Nitafanya nini kuhakikisha kwamba ninatimiza majukumu yangu vizuri? Nitafanya nini kuhakikisha kwamba ninapata mafanikio kwa ajili ya familia yangu na kwa ajili ya kizazi changu? Kama maswali hayo ulishawahi kujiuliza, basi video hii ni muhimu au ni maalum sana kwako. Moyo wa Malezi leo tumekuandalia video hii maalum sana ambayo inaenda kukufungulia siri 5 ambazo zitakupeleka moja kwa moja kwenye mafanikio, ambazo zitakupeleka moja kwa moja kwenye kutatua hayo maswali ambayo umekuwa ukikaa wakati mwingine na kutulia na kuangalia dari na kujiuliza. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya kuhakikisha kama wewe mzazi au mlezi una uwezo wa kuhakikisha unapambana na kukabiliana na maisha bila ya kuwa na changamoto ambazo zinakuangisha sana kichwa. Karibu sana kwenye Moyo wa Malezi, tuende kuanza kuangalia ni njia zipi ambazo unaweza ukazitumia au ni kwa namna gani unaweza ukafanya ili kupata mafanikio. Karibu na tuanze. Hoja namba 1, kuwa na maono yaliyo wazi. Huwezi kufika popote au kufanikiwa kama hauna maono. Tunaposema maono maana yake ni malengo. Andika malengo yako, malengo ya siku, malengo ya wiki, malengo ya mwezi, ya mwaka na malengo ya muda mrefu. Ukiandika malengo yako na unatembea sasa na yale malengo yako ambayo unakuwa umeandika, yani unatembea kwenye reli, yani ukiangalia kabisa kwamba ninachotakiwa kufanya niki, kwa sababu hauwezi kufika popote kama hauna maono au hauna malengo. Huna malengo maana yake unakuwa hauna cha kufanya. Kwa hiyo unatakiwa uwe na maono. Hebu tuangalie mfano. Kwa mfano, mzazi una biashara ndogo, lakini maono yako labda unataka mtoto wako afike elimu ya chuo kikuu. Kwa hiyo wewe ukijiwekea malengo, maana yake unakuwa na biashara kubwa. Hiyo biashara kubwa ambayo itakufanikisha wewe kumfikisha mtoto wako chuo kikuu. Maono ni dira. Maono ni ramani inayokupeleka wewe kwenye mafanikio. Hivyo hakikisha unakuwa na maono na unaweka malengo. Weka malengo kidogo kidogo. Kama lengo lako ni kubwa, umetengeneza labda lengo ni kumpeleka mtoto chuo kikuu na hauna pesa, sasa unaanza kuweka malengo yangu. Kama nataka kumpeleka mtoto wangu chuo kikuu, sasa hivi yuko kidato cha 4. Hapa naanzaje? Naanza sasa kuweka pesa. Na kama naanza kuweka pesa kwenye malengo yangu niliyojiwekea, utaweka malengo ya siku, ya mwezi, ya wiki, ya mpaka ya mwaka. Kwamba mwaka mzima utakapofika wewe unatakiwa uwe umepata shilingi ngapi. Na hizo shilingi ngapi unazotaka kuzipata, unazipata kwa mbinu gani? Unakuwa na daftari kabisa, unaandika kila kitu unachokipata, kila kitu unachokipata unaandika pale. Hoja namba 2 ni nidhamu. Tunasema kwamba nidhamu ni daraja la mafanikio. Hakuna mafanikio bila nidhamu. Nidhamu nayoizungumzia hapa ni nidhamu ya pesa, nidhamu ya muda na nidhamu binafsi. Wafundishe hata watoto nidhamu mapema kabisa. Mtoto ajue anatakiwa kufanya nini. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano, mtu anayefanya biashara au anafanya kazi, anaamka kila siku saa 11 asubuhi. Kama ni mfanya biashara ameamka saa 11, ameandaa bidhaa ambazo atapeleka sokoni kwa wateja wake. Anaandaa mapema na saa 1 kamili ameshaondoka, maana yake 12:30, saa 1 ameshaondoka nyumbani, amepeleka mzigo kwa wateja wake. Huyo atakuwa ni wa tofauti sana na yule ambaye anaamka saa 1 au anaamka saa 2 asubuhi. Kwa hiyo, nidhamu ni kitu cha msingi sana ambacho kitakufanya wewe ufanikiwe. Hakuna mafanikio bila nidhamu, hata kama ungekuwa bingwa, yani hata kama ungekuwa una kipaji cha hali ya juu, kama hauna nidhamu, hiyo ni kazi bure, huwezi kupata mafanikio kwa sababu hautaweza kufanya kwa ubora. Utafanya tu ili mradi, lakini kama una nidhamu, unaweza kufanya vitu vyako kwa ubora, Ukafanya vitu vyako makini, hautapoteza muda. Hauna muda wa kwenda kukaa na watu kuanza kupiga soga zisizokuwa na maana. Hauna muda wa kupoteza. Muda wako umeshauweka katika ratiba yako. Kwa hiyo, na unakuwa na nidhamu, unafuatilia, inakupeleka kwenye mafanikio. Waliofanikiwa wote wana nidhamu. Na watu wengi ambao wanalala muda mfupi, yani hawana muda mwingi wa kupoteza kulala, kuzurura, kufanya nini, ukiwafuatilia wachunguze, wako vizuri kwenye swala la kipato. Hoja namba 3, jifunze kuamka baada ya kuanguka. Kila aliyefanikiwa alishindwa. Waulize watu ambao wamefanikiwa. Hakuna mtu aliyepata mafanikio bila kuanguka. Cha msingi, jifunze kunyanyuka tena baada ya kuwa umeanguka. Unapokuwa umeanguka, maana yake inakupa changamoto ya kusema nitasimama, nitapambana tena. Jifunze kwa walioshinda. Walioshinda wengi walianguka, hawakubaki pale pale walipoanguka. Usikate tamaa. Ukiwa unafanya biashara, ukafirisika, mtaji ukaisha, anza tena kidogo. Anza tena kidogo ukiwa na moyo, ukijitia nguvu kwamba mimi ninaweza, mimi sio wa kushindwa, mimi ni mshindi. Yaani jinenee maneno mazuri. Wakati mwingine hata simama kwenye kioo, jiambie, mimi muhere, mimi ni mshindi. Mimi muhere, mimi ni tajiri. Mimi muhere, mimi nitafanikiwa. Yaani unajiambia huku unatazama kabisa kwenye kioo. Usikubali kushindwa tu eti umedondoka alafu ukakaa hapo. Ukianguka simama tena. Ukianguka simama tena. Mwisho wa siku unajikuta umefanikiwa. Kwa hiyo usikubali kushindwa kwamba umedondoka au umefilisika ukasema hapa ndio mwisho. Hapana. Hiyo ni kanuni ya kufanikiwa. Watu wengi waliofanikiwa walifilisika, walidondoka, lakini wakanyanyuka wakaanza upya na sasa wanafanya vizuri zaidi kwa sababu walishapata somo, walishajifunza, walishajua mbinu kwa nini alianguka. Alijifunza kutokana na yale makosa na hakurudia tena kosa. Hoja namba 4 ambayo ni hoja nzuri sana na ya msingi kabisa kuijua ni kwamba jizungushe na watu sahihi. Chagua marafiki sahihi. Marafiki sahihi watakuvuta mbele, watakusogeza, lakini wale ambao sio sahihi watakuvuta nyuma. Kwa hiyo usikubali watu wanaokuvuta nyuma. Tafuta watu wanaokusogeza, tafuta watu wanaokupush, wanaokufanya upambane. Yaani kitu naweza nikasema, kuna msemo unasema ukitembea na simba hata kama wewe ni kondoo utajifunza kunguruma. Maana yake ukikutana na watu sahihi na wewe utafanya mambo sahihi. Hata kwa upande wa watoto, siku zote huwa anasema mzazi, angalia mtoto wako anacheza na anahusiana na nani. Tabia huwa inaigwa na tabia huwa inajifunzwa. Kwa hiyo akitembea na watu ambao si sahihi, naye atakuwa sio sahihi. Kwa hiyo kwenye upande wa mafanikio, ndugu mzazi, ndugu mlezi, jizungushe na watu ambao wamefanikiwa, jiweke pamoja nao, jiungamanishe nao. Hakikisha unapata watu ambao ni sahihi, watakuvusha kwenye daraja na watakupeleka sehemu zenye mafanikio. Utaona tu wao wanafanyaje, ni mbinu gani wanatumia kwenye shughuli zao, wanapambanaje. Kuna watu sio wote wanaopenda kukuweka wazi mambo yao, lakini kama utakuwa karibu na mtu akahisi wewe ni mtu mwema, ni rahisi kukupa mchongo kwamba jamani, kuna jambo hili mimi huwa nafanya limenifanya nimetoka vizuri. Hapo unakuwa umepata kimchongo ambapo na wewe unaweza ukaanzia, hata usipofanya kama anavyofanya yeye, lakini utakuwa na staili nyingine ambayo itakufanya na wewe upae. Hoja namba 5, na pia hii ni hoja ya msingi, ni kwamba muamini Mungu na umtegemee kwa kila unachokifanya. Familia ambazo wanamwamini Mungu, wamemfanya Mungu ndiye kinga, Mungu ndiye ngao, Mungu ndiye mwanzilishi wa mambo yao, zinafanikiwa sana. Unaweza nikatoa mfano wa familia moja maskini ambao walikuwa wakimwamini Mungu. Kila siku wakiamka asubuhi, wanajikabidhi kwa Mungu, wanasali na wanamwambia Mungu awasaidie kipato cha siku nzima, wanatoka na wanaenda kukabiliana na maisha. Walifanikiwa sana na ni familia ambayo ni ya msingi kutolewa mfano. Kwa hiyo, mshirikishe Mungu katika mambo yako, mtegemee na ukahakikishe kwamba unamweka mbele kwenye shughuli zako unazofanya. Jifunze pia kutoa, jifunze pia kusaidia wengine.
Hapo utakuwa umetenda jambo jema sana ambalo hata wewe litakupa moyo, litakutia motisha. Hebu jifikirie, mtu ambaye anakuwa hana kabisa mavazi, anatembea labda anaonekana sehemu za mwili wake ziko wazi, lakini ukachukua nguo ukampa akavaa, alafu ukakutana naye anakimbizana, anapambana huku akiwa amevaa ile nguo ambayo umempa wewe, anavuja jasho akipambana huku amevaa vazi ambalo umempa wewe. Wewe mwenyewe unapata moyo, wewe mwenyewe unasema asante Mungu. Kwa hiyo jifunze kumtegemea Mungu huku ukifanya kazi kwa bidii, kwa sababu tunasema kwamba Mungu alafu bidii. Sio unasema tu Mungu alafu umekaa, hiyo inakuwa haileti maana. Unamwamini Mungu, unamtegemea Mungu huku ukifanya bidii kwa imani, kwa maombi, kwa sala, na Mungu anaenda kukubariki. Mafanikio si kwa ajili ya wachache waliobahatika, hapana. Mafanikio ni kwa yeyote yule ambaye anakubali, na yeyote yule ambaye anajituma, na yeyote yule ambaye anajitoa. Mafanikio kwake huja kabisa. Kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mlezi, kama wewe ni kijana ambaye unapenda maendeleo, kujitoa, kujituma, kumwamini Mungu, kuchapa kazi kunaleta mafanikio. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo, hivyo usiache kushare, usiache kulike, usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, ili basi tunapokuwa tukitoa video zingine, tunapokuwa tukiupload, unakuwa wa kwanza kupata dondoo au notification za video zetu zingine. Asante sana kwa kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Asante na Mungu akubariki kabisa, akufanye ukawe na mafanikio makubwa katika maisha yako ili watoto waweze kustawi. Asante, tukutane kwenye video nyingine inayofuata.